Seneti hii leo imeghadhabishwa na taarifa yake Wycliffe Oparanya kuwa shughuli za kaunti zitasitishwa ifikapo kesho endapo kaunti hazitapata pesa kufuatia mchakato wa ugavi wa pesa za kaunti katika bunge la Seneti.
The COG, within a flip or a twinkle of an eye, we can dissolve because it is a statutory creation under the Act of Devolution Law, the County Government and Intergovernmental Relations Act. So the COG in itself is easier to dissolve than the Senate.
The county government misrepresented facts in as far as their financial position is concerned. Madam Speaker, it shocks me because when you see these governors talking, every financial year, they project that they will raise about 1.6 billion in terms of Kakamega for the year 2016-2017 on own source revenue, but only raised 500 million.
But the leadership of the Senate has frustrated our efforts to bring a vote on this particular house. Therefore, Mr. Speaker, if we are genuine, if we are honest, if we believe in devolution, let us begin by first being honest, calling out the people that were in that meeting yesterday and asking, when are funds going to hit the accounts of our counties?
Tarehe 8 mwezi huu, gavana huyo alitoa makataa ya wiki 2 kwa bunge hilo kutatua mzozo wa ugavi wa fedha ambao umetokota kwa miezi kadhaa sasa.
Kufika tarehe 17, kama tujapata pesa, tutafunga kaunti zote, alafu wafanyakazi waende nyumbani kwa likizo mpaka wakati tutapata hizo pesa.
Bunge likimkaripia mwenyekiti huyo kwa taarifa aliyotoa hii leo ikiagiza wafanyakazi kuchukua likizo ya wiki 2 kusubiri utata huo wa fedha utatuliwe.
Rais wa Jamhuri ya Kenya jana alisema ya kwamba ataongeza zaidi ya bilioni 50. Na huyu muungwana alikuwa ameketi pale. Sasa anasema ya kwamba ati zahanati, hospitali zetu zitafungwa. Alisikia wapi ya kwamba, alisikia wapi? Sijui haya maneno yameanza kumsumbua. Sisi tunamwambia kwamba hospitali zetu zitaendelea na kusema hospitali zitafungwa, alisikia wapi?
It's quite despicable, to say the least, that 60 years from independence, we are unable to take care of our political and economic issues because of certain interests of people, whereby it is all about people galvanizing in their corner, not thinking really about what the mwananchi needs to get.
Suala nyeti kwa sasa ni kubaini jinsi kaunti zitakavyoathirika na usitishaji wa shughuli za kaunti, kwani afya ni mojawapo ya shughuli muhimu zitakazoathirika.
Colorless.
Martin Opiyo, K24